Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja, mrembo ambaye kwa sasa hivi bwana, nimetoka kukuletea taarifa kwamba Harmonize Konde Boy Mjeshi kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa anamuomba Kajala Masanja msamaha, lakini vile vile ameweza kuonesha gari aina ya Range nyeusi ambayo aliweza kutujuza kipindi cha nyuma kwamba iko njiani na kuja kutokea South Africa. Sasa ile gari tayari imeshafika na Harmonize baada ya kuipokea akiiweka kwenye parking yake, ikabidi aombe msamaha kwa Harmonize, kwa Kajala Masanja kwamba bwana, I'm so sorry, gari zako mbili tayari niko nazo nyumbani. Anasema come back. Akasema kwamba situmii mali na vitu kukushawishi unirudie, hapana, ila hivi vitu vikawe tu vikaongeze nguvu kwenye msamaha wangu. Anasema Kajala Masanja, mimi nakujua vizuri, wewe si mtu wa kupenda vitu, wewe si mtu wa vitu na kufahamu vizuri sana. Kwa hiyo hivi vitu vyangu usivichukulie kama ni kigezo cha mimi kukitumia eti wewe iwe sababu ya kunirudia. Sasa Harmonize bwana, baada ya kuandika hivyo, Kajala Masanja bwana na yeye kupitia akaunti yake Instagram ameweza kufanya jambo na nikaona okay, kuna haja ya kuwasogezea wana Together tuone kitu gani ambacho Kajala Masanja bwana kakifanya baada ya kuona Harmonize kaweza kuposti video inayomuonesha tayari ile Range ipo nyumbani. Sasa nadhani tuangalie hapo video ambayo Harmonize kaiposti, alafu tu tuangalie kitu gani ambacho kakisema Kajala Masanja.
Hi babe, niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi ndio, lakini nilipata riski nikasema kuongezea nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia. I feel like I'm missing something in my body, and which is you. So please come back, tuendelee tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi na wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basket. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you, I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Please babe, come back. I miss you so much.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Kajala Masanja kitu ambacho amekuja kukifanya ni ameposti picha zake tatu, alafu akaja akasema kwamba kiukweli inaniogopesha sana mimi jinsi gani ambavyo kila kitu duniani si cha kudumu. Anasema kiukweli naogopa sana kuona jinsi gani ambavyo kila kitu duniani si cha kudumu, yawe mapenzi, yawe magari, yawe nini, iwe afya. Anasema hakuna kitu cha kudumu duniani. Anasema akifika kwenye hiyo hatua basi waga anaogopa sana.
Sasa kiukweli, huu ujumbe wake, comment za watu zimekuwa ni nyingi na wengi wakimsihi Kajala Masanja, bwana, hebu msamee Harmonize. Huyo amesema kwamba it's true, kwamba ni ukweli kabisa baby, hata hizo kiki za Makonde hazidumu. I love you. Unaona watu ambavyo wameanza kuunganisha doti eh? Ya mwingine akaja akasema kwamba Mama Paula unaopiga mwingi nakupenda sana. Mwingine asa kwamba kiukweli hata mimi naniogopesha sana, leo mapenzi kesho blocked. Huyo mwingine akaja akasema kachukue renji mbili zako kule. Mwingine asa kwamba umeniwahi, nilitaka kuandika hivyo hivyo. Kwa sasa kwamba watamwambia nini Vanny Boy? Mwingine asa kwamba mara pap mimi Kajala, kwamba mara pap mimi Kajala kwamba mara pap mimi Kajala anasema nakataje renje kwa mfano. Okay, anasema kwamba mara pap yeye ndo Kajala anasema kwamba nakataje renji kwa mfano. Kwa sababu kwamba dada yangu kipenzi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba nilijua Nandi kumbe ni anasema kumbe ni Nandi wa Buza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba usimkubali Konde Boy tafadhali. Usimkubali Konde Boy tafadhali, tunakuomba. Huyu anajiita official Zuchu reporter. Sasa kwamba basi mkubali wewe kama unamuonea wivu Kajala. Kwa sababu kwamba kwa nini Mungu akipanga huwezi kupangua. Kwa sababu kwamba akukunali wewe. Okay. Umeingia sasa kwamba Zuhura sasa hayo majungu bwana. Anasema kwamba unakerwa nini? Hapa mwingine akaja akasema kwamba unapendwa dada, kachukue renji zako kule. Mwingine akaja akasema kwamba someone is keeping saying sorry to you and you are just ignore. Really? Hapa mwingine akaja akasema kwamba nenda kwa Makonde, unaitwa huko. Mwingine akaja akasema kwamba oh, kama we ni msusi okay. Mwingine sasa kwamba Mama Paula hujaona Harmonize ameweza kukuletea gari nyingine. Kwa sababu kwamba kumbe umesharudi kwa Konde Boy. Kwa sababu kwamba fanya urudi shemeji, hakuna binadamu aliyekamilika kwenye hii dunia. Kwa sababu kwamba anakupenda sana we mama. Kwa sababu kwamba Mama Paula anasema kwamba itikia gift tu. Mwingine akaja akasema kwamba kuna watu wazuri bwana. Huyu mwingine akaja akasema hivi Konde Boy kumbe huyu ndo unamtesa. Anasema kwamba hivi Konde Boy kumbe huyu ndo anamtesa. Mama muonee huruma mtoto wa watu. Unamnyima usingizi. Just imagine ingekuwa kwako wewe. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui na maoni gani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.